Sura ya 19 kuanzia mstari wa 12 mpaka 28.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Luka 19 mstari wa 12 mpaka 28. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu juu ya katika neno lile dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichokiweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijiapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10.
Amen. Bwana asifiwe. Zima mic nikueleze. Naomba unyooshe mikono yako miwili namna hii juu kabisa, ufuatilie maneno. Sema, ee Yesu, nafsi yangu inakuhitaji wewe katika hili neno, katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, tawala maisha, tawala mikono yangu, tawala kinywa changu, katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa naomba unisikilize kwa makini, nitafundisha kama mchungaji. Kama nani? Kama mchungaji. Maandiko yanasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kabaila. Ukisoma kwenye Agano la Kale, huyu Kabaila alikuwa anajulikana kama mtu tajiri sana. So anajulikana ni tajiri sana. Kwa hiyo anayemwelezea Kabaila hapa ni Yesu Kristo. Anasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kabaila, maanake alikuwa anapatikana katika kitabu cha Agano la Kale, maana pia Yesu alikuwepo huko. Kwa hiyo tunamuona Yesu kwamba alianza kwenye Agano la Kale, anakuja kufungua kitabu cha Agano Jipya kwa machungu. Kwa hiyo nasema kwa machungu. Aliangalia maisha ya wanadamu huku nyuma, akaona ni maisha ya kupoteza wenzao. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona akamwambia, ingia katika tumbo la Mariamu, utazaliwa. Baada ya kuzaliwa sasa utaenda kurekebisha mambo fulani fulani. Na ndio maana utaona kabisa kwamba Agano la Kale na Agano Jipya vitu vinataka kuwa kama vinarudia. Kwa hiyo hebu sikiliza hapa kidogo anaposema, sema basi akasema mtu mmoja Kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali kutafuta nini? Mfalme na kurudi. Kwa hiyo Yesu anamzungumzia Kabaila kwa sababu alikuwa ni mtu tajiri, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutoa misaada, ni mtu ambaye alipenda kuwabariki watu, kuona watu wananyanyuka, wanabarikiwa, wanainuliwa, wanakuwa juu zaidi. Maana mtu akiwa na njaa hawezi kumtumikia Mungu, atatumika kwa shida, atatumia nguvu nyingi kuomba, akifikiri unaweza kukuta pesa ukaokota. Hapana, mtu anaposhiba na akatambua ukuu wa Mungu anaweza akamtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo tunaona Kabaila anasafiri.
Hivi. Akachagua watu watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Kwa hiyo maandiko yanasema akatoa mafungu 10, akaita mmoja rafiki yake kipenzi, akampatia. Sasa kuna rafiki wa kwanza kama wa kwanza na kuna rafiki wa pili. Thibitisha hili. Tukiangalia habari ya Ibrahimu na Mungu, walipendana sana, lakini baada ya Ibrahimu kuondoka na baki mtoto wake akawa rafiki kidogo kidogo sana, hakuwa kama vile na baba yake. Hata mimi hapa niliko naitwa Furaha Joshua yule pale, ikiondoka duniani, yaani hamuwezi kumjali mtoto vizuri sana kama ningelikuwepo mimi. Hata nikisema toa zawadi peleka kwa mtoto wangu, kwangu utaleta mingi, kwa sababu ulianza kuniona mimi, yeye ukamuona nyuma yangu. Kwa kuna vitu viwili vingapi tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona sasa rafiki huyu kabaila anaita rafiki watatu. Wa kwanza akapewa 10, wa pili akapewa 5, watatu akapewa 1. Sasa wakaangalia, je, huyu wa moja anaweza akazalisha? Lakini wa moja angezalisha akaongeza moja, manake angeongezewa zile 10, angeongezewa. Lakini tunamuona kabaila yule alipomuita wa kwanza akampa 10, wa kwanza akaweza kuzalisha mafungu 10. Akamfuata akamwambia, bwana mkubwa, mafungu 10 ulionipa nimeweza kuzalisha faida 10 zaidi ya kutokana na yale mafungu. Maandiko yanasema akamwambia, vema mtumwa, kwa kuwa umefanya ili dogo, karithi miji 10 kwa kufanya nini? Biashara. Hapo nazungumzia habari ya mafungu ya 10. Kwa hiyo yule aliyopewa 5 naye akaja akafika akamwambia, bwana mkubwa, nimezalisha 5 zaidi. Akamwambia, vema, kwa kuwa hili dogo tu umelifanya, basi karithi miji 5 ufanye nini? Ufanye biashara. Mwangalie kama ile alivyo, akuwanyang'anya tena yale mafungu ya 10, bali alitaka waendelee kufanya biashara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikishazungumziwa habari ya hela lazima ujikunje moyo. Akaja mwanamke, unajua zamani wanawake wanavaa zile kaptula za ndani zinakuwa zina nini? Zina mifuko. Alipopokea ile moja akahisi kwamba haitafanya nini? Haitazalisha. Kwa alichukua akafunga kwenye leso, akaweka kwenye itete ile ya ndani, yani underwear ya ndani. Kwa hiyo akashikilia huko ndani, kwa kwenye masomo ya Mungu mimi. Akaweka ndani kabisa kwenye ile kaptula. Kwa hiyo akaficha, akawa akilala analalia anagusa kila saa kila saa. Kama vile Messi alisema kwamba Mchaka wakati anacheza sifa anakuwa anafanya namna anagusa mishipa kama kuna kitu ambacho kimeondolewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo akaja akamwambia, kama hili sijazalisha chochote kwa sababu nilihisi nikiingiza katika biashara itapotea. Akasema, mnyang'anyeni na hicho alicho nacho mkaondoa kabisa. Ukisoma ile 28 anasema kwanza mleteni mchinje. Na maandiko anasema baada ya kumaliza akapanda akaelekea Yerusalemu. Sasa Yerusalemu Yesu ndiye alikuwa anapatikana kule. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba Yesu anazungumza habari ya mambo ya kale katika kitabu kipya, katika kitabu cha Agano Jipya. Na hata wewe utakuwa unamweleza mtoto wako historia ya mambo yaliyopita, kwa sababu unasogea umri naye anakuja umri, alipaswa kujua mambo yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hapa nimejaribu kuangalia leo, anaweza akawa anapata 5,000 akatoa 500 ya fungu la 10. Kesho kutwa akapata akajali kazi yake zaidi au matatizo yake, akaacha kumtolea Mungu. Sasa tunaona hapa Kabaila anatufundisha kabisa, alimnyang'anya na akasema mleteni hapa ni mchinje, mumchinje. Ndivyo mlivyo. Leo unapata 50,000 unaleta 5,000, lakini Mungu akakupa 500,000 ukaona ugumu kutoa 50,000. Ni wachache ambao katika kanisa hili ni waaminifu hivyo, wanakuwa waaminifu kwa yale mambo madogo madogo. Mtu leo anapata 400,000 azubutu kuleta 40,000, lakini ukimuuliza anakuuliza sababu nyingi, na wenzako wale waombaji anakuambia sijaona Bwana akinielekeza. Naona nimeomba sana nikafunga macho, lakini sijaona Bwana akinielekeza. Sasa maandiko yanasema, maandiko hayana roho, maandiko yanayo Mungu.
Kwa hiyo unatakiwa kusoma maandiko na kutimiza neno jinsi lilivyo. Mtu mmoja nakumbuka kama miaka 9 ilipita, mtume nikamwambia hey, akaniambia kweli umeniombea na nimepata sasa na fungu la kumi zuri sana, lakini bado Bwana hajaniruhusu kuleta. Nikasema huyu ndio sijui hata nimuite jina gani. Nikamwambia sikiliza, nikueleze, wewe fanya jambo moja zuri kabisa. Vipi hapo ndani una TV nzuri? Akasema bado sijanunua, ndo napiga mahesabu. Nikamwambia basi na hilo na fungu la kumi changanya na kanunue pamoja. Inafaa? Nikamwambia inafaa. Maana nishaangalia moyo wake akiniletea itaninajisi. Nyingi nimezikataa, nyingi kabisa, nyingi kabisa, nyingi nimezikataa kabisa kabisa kabisa. Nakumbuka hata Vai alileta milioni 7. Tumeshamaliza huduma baadaye, maana mimi nilimwambia kwa nini hakuweka kwenye kapu? Kulikuwa hakuna sababu ya kumfuata ndani, maana alikuwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kanisa akaja baadaye akasema, bado nimeleta fungu la kumi, kuna vitu ambavyo huyu aliombea. Kwa hiyo akaleta milioni 7. Nikamwita nikamwambia, kwa nini hakuweka kwenye kapu? Sasa akaambia tufanye jambo moja, tusiweke tamaa. Tumwambie aende akaendelee na mambo yake. Akakataa, akaacha milioni 2, milioni 5 akaondoka nayo. Na tukajisikia vizuri kabisa. Nafikiri Mswahili mwingine milioni 7 imekuja mbele yake, iachie hivi hivi. Wewe leta, weka hapo tuendelee na shughuli. Na wakati huo kumbuka ndio tumeishia hapo. Na tuna spika sijui ni viwili, sijui ni vitatu, yaani hivi hiyo na hii na ile basi. Mimi ninaamini kabisa katika moyo wangu, utakapotenda vyema na Mungu atakutendea vyema. Ninaamini kabisa katika moyo, utakapofanya vizuri na Mungu atakufanyia vizuri.